Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini zaidi nataka tuone umuhimu wa kuomba kabla ya nyakati ngumu kutokea. Kuna umuhimu gani wa kuomba kabla ya nyakati ngumu kutokea? Bado vyote hivi ni umuhimu wa maombi. Kwa nini tunatakiwa kuomba? Lakini nataka tuangalie katika sura hii umuhimu wa kuomba kabla ya nyakati ngumu kutokea. Umuhimu wa kuomba kabla ya nyakati ngumu kutokea. Umuhimu wa kuomba kabla ya nyakati ngumu kutokea. Kabla Yesu hajaanza, kabla Yesu hajafa, kabla Yesu hajapita katika mazingira hayo ya kufa na kufufuka, tunaona kuna msingi aliyotangulia nao wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna msingi aliyotangulia nao wa maombi. Sasa tutakwenda kuiangalia maombi ya Yesu yalivyomsaidia katika kipindi cha nyakati ngumu, yalivyomsaidia katika kipindi cha msalaba, yalivyomsaidia katika kipindi alichokuwa amepelekwa kwenye mabaraza, alipokuwa anaulizwa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tuangalie maandiko. Jambo la kwanza tuweke msingi hapa kwenye Mathayo 26:36 mpaka 46. Mathayo 26, Eriko soma Biblia basi. Mathayo 26:36. Mathayo 26:36. Tuanze na kitu kimoja tujifunze hapo. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari wa 36. Biblia inasemeje?
Kisha Yesu
Yesu akaenda pamoja nao watu gani?
mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Mpaka bustani iitwayo Getsemani. Kisha Yesu akaenda nao. Pana swali hapo, alienda na watu gani? Twende.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake. Kumbe alikuwa anawaambia na wanakuwa anaongea na wanafunzi, eh?
ketini hapa
Ketini hapa
hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale
Alikuwa na kundi la wanafunzi. Alipokuwa akienda nao, alipofika nao pale bustani, akaliacha lile kundi la wanafunzi.
akaanza kuhuzunika na
Akaondoka na wakina Petro. Alipofika somewhere akaanza kuhuzunika.
ndipo akawaambia, roho yangu
Ndipo akawaambia. Anawaambia watu gani hapa? Anawaambia wakina Petro, Yohana na nani? Na Zebedayo, yani Yakobo.
ina huzuni nyingi,
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kaeni hapa mkeshe.
Akawaacha nao wale pale.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri,
Akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale wanafunzi wa kina Petro, Yohana na nani, akawakuta wamepiga mbonji.
akawakuta wamelala. Akamwambia,
Akamwambia Petro,
je, hamkuweza kukesha
ninyi hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili,
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke,
ikiwa haiwezekani kikombe hiki niepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala,
Akaja tena akawakuta wale majamaa yamelala tena,
maana macho yao yamekuwa mazito.
macho yao yamekuwa mazito. Ya Yesu sio mazito, yeye ya kwao yamekuwa mazito.
Akawaacha tena, akaenda.
Akawaacha tena, maana hii ngoma haiwahusu wao. Huu wakati mgumu hauwahusu wao. Akawaacha tena, maana ameshawaambia waombe, lakini kama vile hawasikii.
Akawaacha tena akaenda kuomba.
Akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale.
Akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
Kisha akawajia wanafunzi wake
Kisha akawajia wanafunzi wake, okay, imetosha, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia,
laleni sasa, tazama na mwana wa Adamu anatiwa
na mwana wa Adamu anakwenda
kwenye mikono.
kwenye mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa neema, Mungu anapokupa muda wa kuomba, mpendwa, omba. Mungu anapokupa mpenyo wa kuomba, omba. Mungu anapokupa wakati wa kuomba, omba. Mungu anapokupa wakati wa kusimama naye, simama naye vizuri. Kwa sababu kuna nyakati zitakuja hautaomba. Ametusomea vizuri Erika. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya maisha ya Yesu. Kuna mzigo wa maombi ambao alikuwa anaupata Yesu. Ndio maana ghafla akaondoka na lile kundi, akaondoka na wale wanafunzi, akaenda nao mpaka kwenye bustani itwayo Getsemani. Alipofika kule akaona kabisa hili kundi la watu wote hawa siwezi kuambatana nao katika maombi ninayosukuma kwenda kuomba. Akawachukua watatu, ngoja nijaribu niende nao hawa. Lakini alipofika sehemu nao akasema, ngoja niwabwage hapa. Akaondoka, akaenda akawa anaomba peke yake, wale akawaacha wanaomba pale. Aliomba awamu ya kwanza, akaomba mwanaume, akarudi kuangalia wale wengine bado wanaendelea kuomba, akakuta wamelala, akawaambia mmeshindwa kuomba nami hata lisaa. Alipowaambia hivyo, manake wakaendelea kuomba. Walipoendelea kuomba akawaacha, akaenda sehemu yake kuomba, akawa anaomba anaomba anaomba, akarudi tena kuangalia, wanaendelea kuomba, akakuta wamelala bado. Angalia jitihada hii za Yesu. Angalia jitihada hii za Yesu. Angalia jitihada hii za Yesu. Hakutaka kuishia njiani katika ule msukumo wa maombi aliyokuwa nao. Aliomba awamu ya kwanza, aliomba awamu ya pili, akaomba awamu ya tatu. Tena kwenye Mathayo hajazungumza vizuri, nadhani Luka au Yohana. Maandiko yanasema kuna muda aliomba mpaka malaika wakashuka kumtia nguvu. Maana yake hayakuwa maombi ya kawaida. Lakini mara pengine anasema akaomba mpaka jasho lake likageuka kuwa damu. Hayakuwa maombi ya kawaida. Mungu anapokupa muda wa kuomba, siku nyingine usifanye mchezo kuomba, wala usio na haraka kuomba, kwa sababu ziko nyakati zingine hautajisikia kuomba. Unafanya ni biashara. Mungu anakutuma, Mungu anakusukuma, nenda kuomba. Nenda kaombe, acha biashara. Maana biashara zipo kila siku. Lakini wimbi hilo la maombi la kusukuma kuomba kwa namna hiyo, wakati mwingine halipo kila siku. Na ndio maana Yesu aliacha mambo mengine yote, akawa anajua kabisa nisipoomba maombi haya kuna mahali nitakwama. Kuna maombi ambayo ukishindwa kuomba katika kiwango ambacho Mungu anataka uombe, ujue kuna mahali utakwama. Maana watu wengine wanapishana na vitu vingi kwa sababu walishindwa kujua wakati. Leo unaweza ukakwepa kuomba masaa 4, lakini ni ili uje upate taabu maisha yako yote. Leo unaweza ukakwepa kuamka usiku kuomba masaa 2, uwe ni binti uwe ni kijana, na ili ujue kuna miaka mbele itakusumbua kwa sababu tu haukuwa mtiifu wa kutii wakati Mungu alipokusukuma kuomba. Mungu anapokupa neema ya kuomba, omba. Mungu anapokusukuma kufanya kitu fulani, fanya, maana kesho yako hauijui.
Baadaye yako hauijui. Hasa sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa sisi vijana, hakuna wakati wa kumtafuta Mungu kama huu. Sure, I'm telling you. Hakuna wakati mzuri wa kumtafuta Mungu kama huu. Yesu anapowaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, maana yake kazi kubwa ya maombi ni kututenga na mambo mabaya, ni kututenga na majaribu, msije mkaingia. Kwa lugha nyingine, msije mkamezwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana majaribu hayana budi kuja, lakini kazi ya maombi ni kukusaidia usije ukamezwa na hizo nyakati ngumu. Unanielewa? Huwa hatuombi ili tusipatwe na majaribu, tunaomba ili tuweze kuyaweza majaribu. Unanielewa? Huwa tunaomba ili tuweze kuyashinda majaribu, sio tusipatwe wala yasitujie. Zaidi tunaomba ili tusishikwe na majaribu, kwa sababu shetani hawezi kukunyamaza asikutegee wewe mitego, lazima akutegee kwenye yale majaribu yanayoletwa na shetani. Hakuna mtu ambaye eti anaogopwa kwamba hatapewa majaribu na shetani. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Kwa kama Yesu alijaribiwa, maana yake hiyo ni ishara kwetu kwamba hatuwezi tukaomba tusipatwe na majaribu, ila tunaomba majaribu yakija Mungu atupe neema kuvuka. Na ndio maana Yesu alipoomba kwenye ile ni Mathayo sura ile ya 4, alipoomba aliweza kuyashinda majaribu. Tena ametoka tu kuomba ndio majaribu yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba hatujitengi na majaribu, ila tunapoomba tunajitia nguvu ya kushinda majaribu. Kwa hiyo hata yanapokuja, hata yanapoinuka, neema ya Mungu ya kushinda inakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokusisitiza ni hiki, usije ukasahau. Unapopewa, unapojisikia kuomba, omba kama kichaa. Omba kama kichaa. Unapoona kuna siku, kuna nyakati unajisikia kuomba, omba kama kichaa. Wala usijihurumie. Unapoona kuna nyakati unajisikia kufunga, funga kama kichaa. Yaani mfano, sorry, niko darasani. Usinijibu, lakini mwaka uliopita umefunga siku ngapi kwa ajili ya kuomba kwenye maisha yako? Yaani mwaka uliopita, acha maombi ya kanisa, wewe umefunga siku ngapi kujiombea wewe mwenyewe? Hilo swali jijibu mwenyewe. Mwaka uliopita umefunga siku ngapi kujiombea wewe mwenyewe? Yesu anawaambia wanafunzi, kwa namna hii haitoki, maana kuna mambo mengine usifikiri yanawezekana. Yesu alikuwa haziambii ng'ombe, alikuwa anawaambia kondoo kwamba kuna mambo mengine yanawezekana kwa kufunga na kuomba. Maana yake kumbe kuna mambo mengine hayawezekani kwa maombi ya ugali. Si ndio maana yake? Kwamba kuna maombi mengine, kuna vitu vingine ili vifunguliwe vinahitaji kufunga, vinahitaji kuacha kula, vinahitaji ulinyime hilo tumbo ambalo muda mwingine halina shughuli. Na ni maana umekula siku zote umekuwa vile vile, hakuna badiliko. Mwaka uliopita umefunga siku ngapi kwa ajili ya kujiombea mwenyewe? Ah, mimi mchungaji, mimi mdogo. Unafikiri shetani hafanyi uharibifu? Na hakuna mdogo hapo. Mwaka uliopita umefunga siku ngapi kwa ajili ya kujiombea mwenyewe? Mwaka uliopita umefunga siku ngapi kwa ajili ya kujiombea mwenyewe? Alafu wakati huo unataka mambo mazuri yakutokee. Ijue kalenda ya Mungu, ijue kalenda ya shetani. Vitu vyote hivyo vipo na vinaenda sambamba. Mwache tu apumzike. Kwa utaona wanaofanikiwa kushinda Ni wale watu ambao wanazijua nyakati na wanajua kutumia wakati. Yesu hakufanya mzaha. Hakufanya mzaha alipokuwa anasikia ndani msukumo wa kuomba. Alipoona hawezi kuomba na kusanyiko, akawaacha. Kuna maombi mengine hapa kanisani yanaweza kutosheleza. Alipoona anaenda na kusanyiko Getsemani, akaona yamkini anaweza asiombe nao vizuri, akaliacha lile kundi, akaenda na watatu. Bado pia alipoenda na watatu akaona bado hawezi akaomba vile mpasavyo, akawaacha watatu hapo, akaenda yeye mwenyewe akajifungia, akaanza kulalama mwanaume, akaanza kuomba mwanaume, akaanza kupiga kelele juu ya nyakati zake zijazo, juu ya mateso yajayo. Akaanza kupiga kelele akiomba, akaanza kumlilia Mungu. Wewe mara ngapi unamlilia Mungu serious? Kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye maisha yetu kwa sababu nyakati ambazo Mungu alitutaka kuomba hatukuomba vizuri. Kuna wakati mwingine shetani anatushinda kwa sababu kuna nyakati ambazo tulitakiwa tuombe vizuri, hatukuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu huwa anataka tuombe? Kwa nini Mungu huwa anatutaka tuombe? Kwa nini Mungu huwa anatutaka tuombe? Kwa nini Mungu huwa anatutaka tuombe? Mungu anatutaka tuombe kwa sababu maombi yanaongeza uungu ndani ya mtu. Maombi yanaongeza uungu ndani ya mtu. Maombi yanaongeza uungu ndani ya mtu. Maombi yanaongeza uungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaongeza uungu ndani ya mtu. Maombi yanaongeza